Zitakuwa bayana siri.
Hawakuwa na ujuzi wote kuhusu stara kutokana na familia ambazo wametoka. For instance, kuna familia ambayo baba Muislamu, mama Mkristu, hawana elimu yoyote juu ya Hijab Day, hawana elimu yoyote juu ya stara. So katika Hijab Day ya leo watu wengi wameweza kuitambua stara ni ipi, stara ya mwanamke ni ipi, stara ya mwanaume ni ipi. So alhamdulillah tumepata impact ya kupata elimu juu ya hijabu na stara ni ipi kiujumla. Stara kwa mwanamke kwamba ni mwili wake mzima kasoro sura na viganja, ndio sehemu ambazo hatakiwi kuzifunika. So alhamdulillah tumepata elimu ya kutosha juu ya stara. Okay, mashallah, fursa nyingine tena. Kama wapenzi wenzangu, wasichana wenzangu, swala la stara si kwa mtu yote tu ambaye hana elimu. Yaani stara ni kwa kila mtu. Kila Muislamu anafaa kuwa na elimu. Elimu juu ya stara. So ni vyema kujisitiri katika miili yetu ili kuondoa zahma zingine. Kwa mfano kumtamanisha mwanaume ukajipeleka katika zina. So ukivaa katika stara unajiepusha na baadhi ya dhambi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazeleza ni katika kinga za kujikinga wewe na dhambi zingine. Yes. So it's better tukawa tunajistiri sisi kama sisi kwa ajili ya kuwalinda watu wengine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mariam Musa Msangi, ni Amirati Tamsia Mpwapwa. Tumeshukuru sana kwa ujio wa ndugu zetu kutoka kila sehemu kuja kutushika mkono, kutunga mkono katika swala zima hili la Hijabu Day leo Mpwapwa. Maana haijawahi kutokea, leo ndo bismillah limetokea. Kikubwa tunachokaa kuwasihi vijana wetu, watoto wetu na sisi wazazi kupeana mawili matatu kuhusu watoto wetu, kwa sababu watoto wetu sasa hivi kwanza dunia imeharibika. Watoto wetu unakuta wanavaa nguo ambazo hazina stara. Sasa kutokana na hili swala la Hijabu Day tumeona ni vizuri, ni vyema watoto wetu wamepata elimu kuhusu vazi la hijabu. Na kikubwa wazazi inabidi tuwashauri watoto wetu, tuwakurubishe katika kuvaa vazi la hijabu, kujistiri miili yao. Ni hayo tu.
Almasi ni katibu JUAKITA wilaya, lakini pia tuna watoto mabinti. Ili swala la hijabu linavaliwa, lakini sio kwa asilimia kubwa sana katika wilaya yetu. Wengi hawajistiri, na hata kama watajistiri ni hijabu zile ambazo kama tulivyoambiwa hazikizi vigezo, ni nyepesi, zinaangaza, lakini pia ni fupi, hazifiki stahiki, yani sio hijabu stahiki. Lakini wengi wao pia ni kulingana na hali ngumu za kimaisha, na ndio maana hata amirati wa mkoa akatoa namna ambavyo hijabu tujitoe kwa ajili ya kusaidia wale ambao wanahitaji wapate hijabu. Lakini pia natamani hili lililofanyika hapa lisiishie hapa. Mwenyezi Mungu akitujalia mwakani, isipokuwa kimkoa, lakini tulifanye kama wilaya ili kuendeleza hili lilofanyika leo. Na sisi kina mama JUAKITA tuwe chachu ya kushawishi hijabu iendelee kuvaliwa katika wilaya yetu, ili kuwa tujue kwamba ni vazi la kujistiri ambalo vazi hata Mwenyezi Mungu analipenda. Faida, lakini kusema kwa athari hapana, ila inaleta impact tuseme. Inaleta faida kubwa sana, lakini haina athari yoyote, na imesaidia pakubwa sana watu kujitambua, kujua nini maana ya hijabu. Maana wengi hawana elimu ile kusema kwani nisipovaa kuna nini, unaona? Lakini watu wamejua. Yani kikubwa event ya Hijabu Day imesaidia pakubwa sana kuongeza kiwango cha watu kujiamini na kuona kwamba hijabu ni vazi ambalo hata Mwenyezi Mungu ameliagiza livaliwe kwa kina mama. Ni impact kubwa sana kwa hapa kwetu wilayani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Fatma binti Saif Sarehe, natokea wilaya ya Mpwapwa, ni katibati wilaya ya Mpwapwa pia. Katika mapokezi ya Hijabu Day tumeyapokea vizuri hapa wilayani kwetu, kwani yamekuwa yakihamasisha wanafunzi wa vyuo, shule ya msingi, vyuo vikuu na vya kati katika swala la wanawake au watoto wa kike kujistiri, hasa wakiwa mashuleni, kuvaa hijabu zenye kueleweka, sio vijabu vile vinavyoishia hapa shingoni, wawe wanajistiri ili kuepusha matamanio kwa wanaume, hata walimu pia waliopo mashuleni. Kwa hiyo tunashukuru Imekuwa lina mwitiko mkubwa hapa wilayani, tumejifunza mengi, tunaomba lifanyike tena na tena. Tunashukuru. Yaani mwitikio umekuwa mchache sana kwa kina mama. Pia wanafunzi mwitikio wao ni mkubwa, lakini wazazi mwitikio umekuwa mchache. Pia maandalizi nao hayakuwa mazuri sana, lakini hizi ni errors tu ndogo ndogo.
Nimetokea shule ya sekondari Mpwapwa ya Mirati, katika shule ya sekondari Mpwapwa. Faida tulizozipata kutokana na hii siku ya Hijab Day, kwanza tunamshukuru Mungu kwa kutupa baraka kuweza kufikiwa na hii siku ya hijab, kwa sababu tumefaidika na tumepata pia elimu ya kujistiri sisi kama watoto wa kike, na pia tumeweza kupata faida ya kujua jinsi wasichana tunavyotakiwa kujistiri, kwa sababu kwanza kujistiri kunasababisha tunajiepusha kupelekea yale matendo ya zinaa. Make usipojistiri unaweza matendo ya zinaa yanaweza kufanyika kwa sababu yanasababisha matamanio. Asanteni sana.
Zitakuwa bayana siri.